Yeah, kama tulivyokuambia hapo awali bana, leo bado tunakuletea exclusive kutoka hapa hapa kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan inayokwenda kwa jina la Kani. Na mtu imara, mwanzo kabisa kipindi tunaingia yeye ndo alikuwa mtu wa vibe pale jukwani. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye vichache ambavyo tunaweza tukavipata kutoka kwake kutoka kwenye EP ya Kani kama Kani. Mtu imara, mambo vipi?
Bana fresh.
Jioni ya leo.
Gig ya leo.
Yeah. Bwana mtu imara, twende moja kwa moja kwenye EP. Nadhani imeonyesha kitu kikubwa sana hapa ndani, na ukiwa kama mmoja wa familia ya WCB tunaweza tukapata maoni yoyote kutoka kwako sasa hivi.
Ninachoweza kusema kwamba EP imeshiba. EP ilikuwa inajua kwamba watu wanahitaji kitu gani kutoka kwa Mbosso, na Mbosso naye amedeliver kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo so far EP ni kali. Umeona pale ngoma zimerudiwa mara 6, mara 7, mara 8. Hicho sio kitu cha kawaida. Obviously huwa inakuaga kwamba ukipiga ngoma mara ya kwanza, mara ya pili rudia imetosha. Lakini umeshuhudia pale ngoma zimerudiwa pale zaidi ya mara 5, mara 6, mara 7. Vitu vimekuwa tofauti kidogo. Kuna watu wananifuata hapa kidogo. Nafikiri huyu ni Esma Platnumz.
Na wewe miwani vipi?
Njoo njoo.
Yeah, tuko na Esma.
Esma pengine ulikuwa unasema tulikuwa tunazungumzia hapa hivi.
Yeah, tuko na Esma.
Eh? Kuhusu EP.
Walikuwa wanauliza kuhusiana na EP ya Mbosso kwamba eti umeionaje? Wewe umeionaje kwa mfano?
Yaani EP ya Mbosso ni kali mpaka kali tena.
Nimewatoka kuambia hapa, ushawahi kuona kuna EP yoyote watu wanasema rudia rudia mara 7, mara 8, mara 9?
Ah, we labda ya 4 tu.
Labda pengine yes.
Ya kwanza ya 4, ya pili ya Mbosso.
Ya Mbosso.
Yeah.
Labda mimi sasa nibadilike niwe ndugu mtangazaji sasa hapa. Wewe ngoma gani kwako ambayo umeipenda pale Maskini ya Mungu?
Mimi na ngoma kali nyingi. Yani zipo nyingi sana.
Zote umezikubali.
Yani zote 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 zote.
Hii ni moja,
Iko Pole. Iko ile, yani ziko nyingi.
ziko nyingi.
Yeah.
Nakubali. Hii ni moja kati ya event ambazo zimekuwa tofauti sana. Tunatoka hapa tunaenda kwenye after party. Waambie tunaenda kwenye after party kwa nani?
Kwa Diamond Platnumz. White House.
Mwaliko ametoa nani?
Mwaliko katoa mwenyewe CEO.
Na unafikiri hiyo imetokana na nini? Kutokana na show nzuri au pengine na event hii EP kuwa imekuwa launched vizuri?
Ah, we, ipi yenyewe inajieleza. Kama hivi sisi tunaingia kwenye magari yetu jamani,
Esma.
Hebu angalia, hebu angalia.
wenye magari yetu jamani.
Hebu angalia, hebu angalia.
Esma.
Oya,
Mwache lake Diamond aende akapumzike.
naomba niingie kwenye magari.
Mwache lake Diamond. Huyu lake Diamond mwache aende kwenye after party, na mimi nawasha chombo changu cha moto hichi hapa niende kwenye EP after party. Ndio hii gari yangu.
Imara.
Gari yake ndio hii. Sisi ni uko hii gari yangu. Na naingia, na naingia. Na naingia. Usije ukadhania kwamba oh mtu imara ni mtu wa kuungaunga, asiungiungi chochote. Wasafi tunalipwa fedha halali kwa malipo ya Kitanzania nyingi za kutosha. Na chombo hii inaitwa, in case kama ulikuwa hujui, inaitwa push to start. Nimepush ime start.
Mtu imara, watu wako na swali kidogo bana.
Ndio.
Tulikuwa tunatarajia kumuona Rayvanny hapa kwa sababu ni familia yenu pia, lakini hajatokea.
Inawezekana labda ratiba zimekuwa nyingi ndio maana hajatokea hapa.